Muungano wetu huu hauna ufumbuzi isipokuwa kuwa na muungano mpya kabisa, muungano ambao kutakuwa na Tanganyika yenye mamlaka kamili na kutakuwa na Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hakuna solution. Tumekuwa na muungano miaka 48, na kwa taarifa yenu, ulianza kwa mkataba, ulianza kwa kitu anaita Articles of Union, yaani makubaliano ya muungano. Katika makubaliano yale ndipo pale ujanja na ghilba ilipoanza kutumika. Tuseme kweli, ndio ujanja na ghilba zilianza kutumika. Mwalimu Nyerere akasema kwamba hakuna haja ya kuwa na serikali ya Tanganyika, tuwe na serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar, kwa sababu wa Zanzibar kwa wachache wanaogopa kumezwa, kwa hivyo wapewe serikali yao. Lakini serikali wenyewe ikang'olewa meno, ikawa serikali kibogoyo, serikali kibogoyo, haina meno. Maana waheshimiwa, ili taifa au nchi iwe nchi kamilika, kuna mambo manne muhimu. Kwanza, iwe na eneo la ardhi linalotambulika. Sisi hatuna eneo la ardhi. Visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vidogo vyote na bahari yetu ni eneo linatambulikana kwamba hili ni eneo la Zanzibar. Kwa hivyo first condition tunasema tuna tick ya. La pili, kuwe na watu ambao wana mila, silka, utamaduni mmoja. Sawa sawa. Nani hajulikani Mzanzibari hapa? Kwa hivyo watu tunao. Sifa ya pili hiyo, tick ya. Sifa ya tatu ni kuwa na serikali. Sawa sawa. Sisi serikali tunayo, lakini kibogoyo. Kwa hivyo tia question mark. Sawa sawa. Na sifa ya nne ni uwezo wa nchi hiyo kuingia mikataba na nchi nyingine za nje, yaani kutambulika na nchi mataifa mengine kwamba ni nchi iliyo huru. Sawa sawa. Sasa hili ndio Mheshimiwa Mwalimu Nyerere alilinyakua, akalitia mfukoni huyo, akanyerereka. Haki, haki. Hapo hapo mbio mbio wakatoa barua kwa nchi zote, hawana ruhusa kuwasiliana na Zanzibar moja kwa moja, lazima wapitie kwao. Wakapeleka barua moja kwa moja Umoja wa Mataifa kwamba tushaungana na sisi ni taifa moja, kiti chetu tunacho Umoja wa Mataifa. Waheshimiwa, kiti chetu tunacho Umoja wa Mataifa, na mpaka leo hakijaondolewa, lakini kiliwekwa kando kidogo kwa sababu hiyo barua iliyotoka Dar es Salaam. Na bahati mbaya sisi Wazanzibari hatukuulizwa. Sawa sawa. Kwa hivyo hapo ndipo walipotuweza. Hatuna uwezo, hatuna mamlaka ya kuzungumza na shirika lolote.
kuzungumza na nchi yoyote ya nje. Na ilikuwa katika katiba ya muungano lililowekwa chini ya muungano ni mambo ya nje, mambo ya mashirikiano ya kimataifa. Katika Articles of Union jambo hilo halimo, lakini wenzetu hawaweshi kutughilibu, wakaibadilisha wizara yao ya mambo ya nje wakaita wizara ya mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa. Hii uhusiano wa kimataifa haimo katika Articles of Union, wameipenyeza. Kwa hivyo wametukata miguu. Wakati mwingine nchi zitakusaidia, lakini lazima upite kwao. Unapeleka siku nyingine nyaraka za kuomba kusaidiwa zinaganda kwao, zinaganda kwao kabisa. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, muungano huu hautufai Wazanzibari. Hawa wanaosema kwamba serikali mbili hizi lazima na Mwenyezi Mungu tu, sawa sawa. Huwezi kuwalazimisha Zanzibar. Kama wanataka wewe, sema wanataka wewe, sema wanataka wewe. Nani kakutuma ukasema kama Zanzibar kwa mfumo huu? Nani kakutuma? Kwa hivyo sisi tunasema tunalotaka, tunataka muungano wa mkataba. Na muungano wa mkataba maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, Zanzibar iwe na serikali kamili na hata lile la nne lilotolewa lirejeshwe. Tuwe na mambo ya nje sisi wenyewe Zanzibar. Hiyo ndiyo itatuwezesha kuingiana mikataba na nchi nyingine na kujiunga na mashirika ya kimataifa likiwemo Umoja wa Mataifa. Nimesema kiti chetu kipo sawa sawa. Tukipata mamlaka kamili tunakwenda kukipangusa vumbi tu, tukae wenyewe. Leo mambo ya nje tunaambiwa ni ya muungano. Kuna maafisa 23, Mzanzibari mmoja. Ukichukua ubalozi wetu Umoja wa Mataifa, mpaka karibuni hivi kulikuwa hakuna Mzanzibari hata mmoja. Ni juzi tu kapelekwa ndugu Muombwa kwa naibu balozi Umoja wa Mataifa, juzi tu. Ukaenda Uingereza kuna maafisa 19, Mzanzibari mmoja. Na katika nchi zote muhimu, unamkuta Mzanzibari mmoja. Je, hiyo ni haki? Is it fair? Lakini watu serikali mbili ndio hizo hizo. Kwa hivyo waheshimiwa, sisi tunadai mamlaka kamili na wala si dhambi kudai. Nataka niwaambie kwamba kuna nchi inaitwa UAR, United Arab Republic. Nchi hii asili yake ni muungano wa nchi mbili, Misri na Syria. Waliungana hao, wakaita United Arab Republic. Syria walipoona mambo hayaendi vizuri wakajitoa, wala Misri haikununa, waliendelea kama ndugu, kila nchi peke yake. UAR ikabaki na Misri peke yake. Sasa juzi nilishangaa kidogo, nilimsikia Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Pinda anatoa vitisho, anasema muungano wetu ushakomaa, muungano wetu haki kukomaa kwa maana ya kupea sio kwa mkoma, sawa sawa kwa maana ya kupea, sawa sawa. Sasa anasema sasa tushafika pahala tuna uzalendo, tuna mmoja, hawa watakazi zetu hawa watufikishe kwamba Mtanzania we Mtanganyika we Mtanganyika, Mbara we Mbara, sijui walioko Wazanzibar walioko warudi kwao. Kakwambia nani Pinda? Na mimi nawaambia wananchi, wakati muungano unaundwa huu, sababu kubwa iliyotolewa kwamba ni msingi wa kuunganisha nchi za Afrika. Haya, niambieni, miaka 48 nchi gani nyingine imejiunga na muungano wetu? Wala haiji. Nani atakuja kutawaliwa? Wakati mmoja nasikia Zambia walitaka kuja kujiunga, wakaja akaangalia, akachungulia mzee Kaunda, akasema kwa hapa mimi hata kwamba kuipa mamlaka Tanganyika ndio iwe United Republic, sisi swetu chochote si lolote, hapana. Kwa hivyo nasema ile hoja ya msingi haipo tena. Na mimi niwaambie wananchi kwamba Uingereza inaitwa United Kingdom, UK, United Kingdom. Sasa ni kingdom zipi? Kuna hiyo Uingereza wenyewe England, kuna Wales, kuna North Ireland na Scotland. Sasa kwa pamoja ndio United Kingdom. Ile England na Scotland waliungana mwaka 1707. Mwaka gani? 1707. Muungano huo ni kama miaka 295 sasa. Lakini juzi wamekubaliana Uingereza na Scotland kwamba ikifika mwaka 2014 wafanye kura ya maoni Scotland. Watu wa Scotland waamue kwamba wanataka kubaki katika Uingereza ama hawataki. Sawa sawa. Kwa hiyo unasema na Wazanzibari kusema kwamba tubadilishe muungano huu si dhambi. Sawa sawa, ni haki yetu. Wananchi, hiyo ni haki yetu. Wafikiri kwamba watu miaka 295 wako pamoja, lakini wamefika pahala Scotland wanaona bora tuwe peke yetu, na Uingereza akasema kama ni hivyo tusigombane, wa Scotland waulizwe. Sasa kuna shida gani? Kuna shida gani kubadilisha mfumo? Kwa sababu moja tu, kwamba ule woga uliopo kwamba labda Zanzibar ikiwa huru itapiga hatua za maendeleo kwa haraka. Sawa sawa sawa. Na hiyo ni moja ambalo wenzetu hawalipendi. Tuseme kweli, Wenzetu wanasema kila siku sijui kero za muungano, wanatafuta nini, lakini kero ziko pale pale, kero ziko pale pale, kwa sababu hakuna nia njema. Hata yale yanayokubaliwa kwamba yaondoshwe, wenzetu kule hawatekelezi. Tunaambiwa mafuta ni suala la muungano. Miaka 15 wenzetu wanachimba gesi, hata senti moja hawajaileta Zanzibar, lakini wameng'ang'ania mafuta ya Zanzibar. Sasa na sisi baadhi yetu tunasema tunapata faida. Watu ambie faida gani? Iko faida? Kwa hivyo nalosema, waheshimiwa watu wa wilaya ya Magharibi, kwanza tume inakuja, jiandaeni sawa sawa, jitokezeni kwa wingi sana sawa sawa, kwenda kutoa maoni yenu. Asiyepata nafasi ya kuzungumza, wanatoa fomu, chukua fomu, jaza, rejesha, sawa sawa.